Marehemu alizaliwa pa Ngobi, hapana Ngovi, Ngobi ele Bembe ake mnamo tarehe 1 mwezi huu huu na mwaka huu huu.
Mimi kwanza pale kusema ukweli nilifurahi sana. Maana mzee wangu huwa anapenda sana kufurahisha watu. Na msizani kwa alikosea na mkazani tamekosea, hapana. Ya mzee wangu ana siasa kubwa sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Usiogope, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa, naitwa Tano Official. Nyuma kamera yupo mtu asiyejulikana bana. Bana ni muda ambao nimesema kwamba nije nikusogezee kijana, baba yake ndo yule ambaye ametrend sana mtandaoni, na tumesema kwamba tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na baba yake bana. Ametrend sana kuhusiana na interview ambayo aiza video ambayo waliweza kushutiwa hapo kwenye msiba wa bibi yetu ambaye aliweza kufariki hapo kijiji cha Kie. Na tumesema kwamba bana tusimwache, mtaa kwa mtaa tunapita na wana ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, ngoja tuweze kusogeza maiki yetu ya Sadi TV ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima.
Yeah.
Wanakuitaga nani?
Mimi kwa majina naitwaga Faizi Samamba.
Samamba.
Yeah.
Yeah. Au Mikalosi.
Au Mikalosi ndo maana ndo jina la babangu hilo.
Jina la baba ndo Mikalosi.
Ila kwa jina maarufu naitwa RKP, le jeune le plus fort du monde.
Le jeune
Le jeune le plus fort du monde.
Le plus fort du monde.
Yeah.
Kwa nini iwe le jeune le plus fort du monde?
Mimi ni kijana mwenye nguvu zaidi duniani.
Wewe huyo?
Yeah.
Na hapa nimeona kwamba ulikuwa unachomelea vyuma. Hivi ulianza kuchomelea vyuma ukiwa na miaka mingapi?
Kitambo tu.
Kitambo.
Yeah.
Vipi kuhusiana na maisha ya ndoa labda?
Mimi hiyo sijafikiri kabisa.
Hujafikiria?
Yeah.
Ipo na miaka mingapi?
20 sasa hivi.
Miaka 20.
Ndio.
Hivi Mikalosi ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Mikalosi sijaelewa maana hapa kuna Mikalosi wawili.
Mikalosi yule mchezaji.
Mchezaji. Hapa ni mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Yeah.
Na wewe ni wangapi?
Mimi ni watano.
Kwenye familia yenu bana mlibahatika kuzaliwa wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tupo wa sita.
Mpo sita.
Ndio.
Na mzee aliweza kuoa wanawake wangapi labda?
Ni mmoja tu.
Mmoja tu, watoto sita. Kumbe hataki kuzaa ovyo. Maana angekuwa tu kwamba labda anapenda kuzaa ovyo, angekuwa ashakuwa na watoto hata 10 nayo.
Yeah, anajiheshimu mzee wangu, yeye ni msomi.
Ni msomi.
Ndio.
Na kwa nini sasa tuseme kwanza kuhusiana na shule lake, masomo yake, kipindi ambacho labda alianza kujitambua wewe kama wewe, mzee alikuwa anajishughulisha na kazi gani?
Kwanza nikupe story fupi tu ya mzee wangu. Mzee wangu mimi alisomea, yani alifika chuo kikuu. Maana mzee wangu mimi alisomea hii kazi ambayo unaifanya wewe tangu wewe hata hujazaliwa.
Yeah. Kuwa mtangazaji.
Kuwa mtangazaji, na hiyo ni kazi ambayo aliifanya muda mrefu tu. Ya ndio hivyo.
Alikuwa anatangaza kwenye redio gani?
Sikumbuki sasa hiyo.
Maana kipindi hicho ilikuwa ni maredio sio TV.
Redio ndio. Kama unakumbuka kipindi kile kwenye mchezo wa mpira. Anaweza kumbuka tu hivyo. Wanacheza mpira huko nyinyi mnasikia Sauti huko kwenye maredio.
sauti.
Ile ilikuwa ni kazi yake ile.
Na ndio maana jina la Mikalosi bana nilianza kulijua tangu zamani kwa sababu alikuwa ni mtangazaji hapo Lugufu. Hivi kipindi ambacho alikuwa Lugufu, ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa sijazaliwa kabisa.
Ulikuwa hujazaliwa?
Ndio.
I see. Basi sawa, tuachane na hayo. Maana kuna video ambayo imetrend sana mtandaoni kuhusiana na mzee. Hivi mzee huwa anajifunza labda comedian?
Hapana.
Maana kwa siku ile kwa kitu ambacho aliweza kukifanya labda kwako wewe, baada ya kuona ile video kwanza ulijifunza kitu gani? Aidha ulifikiriaje?
Mimi kwanza pale kusema ukweli nilifurahi sana. Maana mzee wangu huwa anapenda sana kufurahisha watu. Na msizani kwa alikosea. Na mkazani tamekosea, hapana. Ya mzee wangu ana siasa kubwa sana.
Yaani ni utundu wake.
So hivyo. Ile ni siasa yake tu, amependa tu afurahishe watu. Maana labda watu walikuwa yani kwenye msiba watu wao wana huzuni huzuni sana. Labda alipenda sasa awatoe watu ule huzuni ili watu wacheke. Ya, inawezekana ikawa hivyo, lakini mzee wangu hawezi kukosea vile, hapana.
Lakini ukija ukiangalia video imetrend sana kukosea kwake.
Ya, ni kawaida, watu washamzoea.
Wewe kwako baada ya kuona ile video wewe ulicheka kiasi gani?
Mimi nilifurahi sana.
Maana mzee wangu tangu zamani huwa anasema hivi, maisha wewe unajua nitafanya kitu fulani ili niwe hivi. Kama natafuta kuvuma, fanya hiki ili uvume. Yeah. Kama naye aliona hapa naona kama jina langu inashuka, acha nichekeshe kwanza watu kidogo kwenye msiba ili jina langu tena iibuke. Yote inawezekana hii.
Na hapa nyumbani labda kwa maisha ambayo huwa mnaishi naye, asipokuwepo hapa nyumbani huwa mnajisikiaje?
Kawaida tu. Unajua sisi ni watu wazima, tulishafikisha miaka 18 na zaidi. Kwa hiyo siwezi nikategemea sana mzazi, hapana.
Nikafikiri labda akiwa hapa huwa mnacheka sana, akitoka hivi kicheko kinaisha.
Kawaida, maana kwanza napenda sana kuwa na ukaribu naye. Ila nipiga piga stories za maisha moja mbili tatu, huwa nafurahi sana naye. Maana nikikaa karibu naye huwa sina kisirani kabisa. Kama niko karibu naye muda wote huwa nacheka cheka, meno ni nje tu. Ya, vitu kama hivyo.
Na kwa wateja ambao huwa wanafika hapa labda kuja kuchomelea, vipi ana huwa anawakaribishaje yeye kama mzee?
Kwanza hapa wateja wanafika sana kwa ajili yake yeye, niseme tu kweli. Maana kuna watu wengine ambao wanakujaga wanaleta tu hadi hela. Oh, oya mzee, tunaichi hapa. Tunapenda tupige piga nayo story hapa. Unaona? Watu wanacheka cheka, maana mzee wangu anapenda sana kuchekesha watu. So kama mnaona kule kwenye msiba yeye amekosea vile, hajakosea kama kisa watu wanavyofikiri, hapana. Itakuwa ni siasa yake tu hiyo mzee wangu, muelewe tu hivyo.
Tumuelewe hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba ndo tabia yake ambayo huwa anapenda kuishi, yani akiwa nyumbani anachekesha, akiwa sehemu yoyote anachekesha.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa sababu mtoto mwenyewe amesema kwamba baba yake bana ni mchekeshaji. Kwa hiyo hata pale msibani msishangae bana yeye kuwa amechekesha watu, kwa sababu ni video ambayo imefurahisha sana. Alianza kukosea mara ya kwanza, aise, akakosea mara ya pili, baada akakosea mara ya tatu, lakini kumbe ni vituko vyake. Kwa hiyo ina maana kwamba, maana ukiangalia video mwishoni, ukiangalia hapo Sadi TV, ukifuatilia hotuba ya marehemu hapo mwishoni kuna kauli ambayo aliitumia, lakini alisikia mtu mwingine akizungumza, lakini yeye akapindisha mada ili watu wacheke. Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Ndio, asante sana.
Ya, na unataka kuambia nini labda kwa wale ambao labda wanamchukulia mzee vibaya kufuatana na ile video labda?
Au mimi kwanza paka mbili sidhani kama watu hapa ambao wanachukulia zangu vibaya, maana wengi washamzoea. Kwa yule ni mzee kuchekesha chekesha tu. Kama hapa kambini kwetu, hasa kwenye kijiji cha MA, yeye anaitwaga Dogo au Amela. Hayo yote ni majina ya kuchekesha tu. So watu wengine hata tu wakimuona wanajikutaga tu wanaanza kucheka bila sababu. Yaani mzee wangu watu washamzoea kuchekesha chekesha. Ila ukija kuona kama kwenye ile video kuna sehemu ambayo ameongea kama amepatia kuzaa watoto 6, watatu wote.
Watatu wote.
Pale hajakosea. Ukiangalia vizuri, lakini watu tu wameamua wacheke.
Maana si mchekeshaji, anachekesha.
Yeye ameongea ukweli. Walioko hai ni watatu, wa kike wote.
Watatu.
Sapo ubaya uko wapi lakini?
Sawa sawa. Na tukija tukikumbuka kipindi ambacho ni The Village wa hichi kijiji. Sasa ashawahi kuwa The Village. Na kipindi ambacho alikuwa The Village na hisi alikuwa anachekesha sana. Kuna siku moja hivi nimepita afu nikakuta amekusanya watu. Akawa amesema bana kwa mimi hapa msibani ikiwa kwamba hamtochangamka mimi nawawekea bangi. Nakumbuka siku hiyo.
Mimi siku sikumbuki, labda sikuwepo kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba ndo kawaida yake yeye kuchekesha, na siku hiyo watu walifurahi sana kwa sababu ni mchekeshaji. Mimi kwanza napenda sana tabia yake na sikuanza kumjua leo. Basi ongea neno kuhusiana labda na mashabiki ambao wanakutazama hapa Sadi TV.
Mimi kwa mashabiki yaani nitazidi tu kuwapongeza, wazidi kufuatilia TV ya Sadi TV. Ya, wasikati tamaa kabisa.
Vipi ndoa lini?
Mimi kuhusu ndoa sijawaza kabisa.
Hujawaza?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Sijawaza tu, haijaingia akilini.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache, nitakuja kuzungumza na wewe siku nyingine.
Poa poa, asante sana.
Haya, bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza mambo mengi kuhusiana na baba yetu ambaye anaitwa Mika Los hapa hapa MA, kuhusiana na video ambayo imetrend sana mtandaoni. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.